Tanzania bila Samia haiwezi kunoga na sio salama. Hii Ukenyenge bila Ndasoni haiwezi kunoga na sio salama. Hii.
Shule hii ni shule ya mchepuko wa kilimo na biashara, inafundisha masomo ya sayansi na sanaa. A. Maendeleo ya shule, taaluma. Ndugu mgeni rasmi, shule ya sekondari Kanawa imekuwa ikifanya vizuri kitaaluma kwa miaka ya hivi karibuni kulinganisha na miaka ya nyuma, ambapo ulinganisho wa matokeo ya kidato cha pili na kidato cha nne kwa mitihani ya kitaifa yaani NECTA yameonyeshwa hapo chini kwenye jedwali kuanzia mwaka 2022 hadi mwaka 2024. Mwaka 2022 kwa kidato cha pili Division 1 ilikuwa ni 5, Division 2 13, Division 3 10, Division 4 4, Division 0 ni 0, ufaulu ulikuwa ni 100%. 2023 Division 1 12, Division 2 34, Division 3 25, Division 4 11, Division 0 hakuna. Ufaulu ni 100%. 2024 Division 1 12, Division 2 33, Division 3 41, Division 4 19, hatukuwa na Division 0, ufaulu ni 100%. Mtihani wa kidato cha 4 mwaka 2022 hadi 2024. Mwaka 2022 Division 1 walikuwa wanafunzi 30, Division 2 33, Division 3 7. Hatukuwa na Division 0 wala Division, hatukuwa na Division 4 wala Division 0. Ufaulu ulikuwa ni 100%. 2023 Division 1 ilikuwa ni 9, Division 2 43, Division 3 4, Division 4 hakuna, Division 0 hakuna. Ufaulu ni 100%. Mwaka 2024 Division 1 ilikuwa ni wanafunzi 55, Division 2 34, Division 0 hakuna, Division 4 hakuna na Division 0 hakuna. Ufaulu ulikuwa ni 100%. Ndugu mgeni rasmi, shule yetu pia imefanya mtihani ya moko kwa kidato cha pili na kidato cha nne kwa mwaka 2025 na ufaulu wake ni kama ifuatavyo. Kwa kidato cha pili, Division 1 ilikuwa ni wanafunzi 149, Division 0 hakuna, Division 2 hakuna, Division 3 hakuna, Division 4 hakuna na Division 0 hakuna. Matokeo ya mtihani wa kidato cha 4 moko kanda ya magharibi, yaani mikoa ya Shinyanga, Simiyu, Mwanza, Mara, Geita na Kagera. Division 1 walikuwa ni wanafunzi 101, Division 2 walikuwa ni wanafunzi 22, Division 3 hakuna, Division 4 hakuna, Division 0 hakuna.
Tunataka shule ziwe hivi nzuri, lazima tuendelee pia kuijengea mazingira mazuri. Ameongelea habari ya mabati, ameongelea habari ya mbao kwa ajili ya kutengeneza bwalo la chakula. Katika hili mwalimu, naomba nikwambie, mimi kama mgeni rasmi nimesikia na mbao 1000 na kitu hapo. Mimi mgeni rasmi peke yangu nitatoa mbao 500, lakini nikuahidi pia, unajua tunakutana kutana huko kwetu huko, nitakutafutia watu wengine mashuhuri, tutakuja tuchangie bati katika shule hii. Kanawa oye! Lakini pia nimesikia kuna uzio. Uzio ni kitu cha muhimu sana kwa wote tunaotaka mafanikio ya kielimu. Kwa hiyo nikuombe pia mkuu wa shule, niombe wazazi, niombe na wadau wengine, tuendeleeni kuichangia shule hii ili mafanikio yake ndiyo mafanikio ya watoto wetu.
Msiwe na wasiwasi. Mmesikiliza, ndani ya miaka 4 tumelinda ubora huu wa matokeo ya kidato cha 4, lakini na yale ya kidato cha pili. Niwahakikishie tumejipanga kuhakikisha tunalinda heshima hii.
Kadri Mungu atakavyotujalia uhai wa hapa duniani, kuhakikisha shule yetu inaendelea kufanya vizuri mno. Yaani tunahakikisha tunaendelea kubaki na division 1 tu. Na mimi niwaombe wazazi, niwaombe sana na niwasihi sana, hapa ni mahali salama, endeleeni kutuletea watoto wenu mahali hapa kusoma. Si tu matokeo, ni zaidi ya malezi wanayoyapata mahali hapa.
Matokeo ya shule hii kila mmoja anafahamu. Ni lazima tuelekeze watoto wetu wapate elimu bora. Mazingira haya tunayaona, lakini nadhani kuleta wingi wa wanafunzi pia itakuwa ni changizo mojawapo la kuboresha shule hii.
Najua tarehe 29 tuna jambo letu, tunaenda kutiki kwa viongozi wetu watatu. Kwa sasa hivi naweza nikasema tunaenda kutiki kwa rais wetu Dr. Samia, tunatiki kwa mbunge wetu Lucy Maenga, tunatiki kwa kiongozi wetu diwani wetu Anderson. Lakini kubwa kabisa, najua leo ni mahafali ya watoto wetu, na ndio maana mara kwanza nimesema sio mwisho, ni mwanzo. Wafanyeni wazazi waweze kufurahia matunda zaidi na zaidi. Najua mna safari ndefu form 5, form 6 mpaka chuo kikuu.
Niongezee kama mwenyekiti na uzio, shule hii wanasema chema kinajiuza. Sekondari ya Kanawa inajiuza, hata usipoiuza, hata usipoielezea inajiuza yenyewe. Lakini iko uchi haina uzio. Niongezee hilo kama mwenyekiti. Najua tuna imani na wewe, utatatua changamoto zetu, na Mungu afungue milango na Mungu akusaidie. Na kuja kwa wazazi, niwashukuru sana kwa uvumilivu wenu.
Mafanikio ya shule ya Kanawa Sekondari yanajumuisha jitihada za wanafunzi kujisomea kwa bidii, kuwasikiliza walimu, nidhamu, pia na upendo na kujituma na kuheshimiana.
Kwetu sisi kama wanajumuiya ya Kanawa, yani shule ya sekondari Kanawa, tumejiandaa vizuri kwenda kufanya mtihani ulioko mbele yetu. Kwa maana hiyo, katika masomo ya sayansi walimu wanajitahidi sana kutufundisha na wanafundisha zaidi, na sisi tunajihudi tena ya kutafuta matokeo yaliyo mema. Kwa hiyo tumejiandaa vizuri kwa hilo tatizo tutaweza kuondokana nalo.
Tumejiandaa vyema kumchagua rais wetu Samia Suluhu Hassan kwa sababu ameweza kuboresha miundombinu katika taifa letu na pia katika shule yetu ameweza kufanikiwa na kutujengea majengo mazuri, madarasa, mabweni kwa ajili ya wanafunzi kupumzika.
Lakini ukiangalia, kwa sababu shule hii ni ya jumuiya ya wazazi ya Chama cha Mapinduzi, na mimi ni mwanachama wa Chama cha Mapinduzi na ni kiongozi, tumewaambia wachague viongozi wa Chama cha Mapinduzi, tukianza na rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan, wabunge wa Chama cha Mapinduzi, lakini na waheshimiwa madiwani kutoka Chama cha Mapinduzi. Tunasema Chama cha Mapinduzi kwa sababu kimeshaandaa ilani yake nzuri, tunaiona ilani iliyoisha. Leo tuko hapa Bukenyenge, na nyinyi mnaweza mkashuhudia Bukenyenge hapa tunatumia maji kutoka Ziwa Victoria.
Na juhudi ambayo Dr. Samia Suluhu Hassan amezifanya, mimi wananchi wenzangu tu na wasii waweze kuchagua Chama cha Mapinduzi. Chama cha Mapinduzi ni chama ambacho kiko imara, kimeweza kulinda amani ya nchi yetu, na Mama Samia anaongoza vizuri na analeta maendeleo kwa wananchi wake. Na pia niwaombe tu wananchi wenzangu wa Tanzania kwa ujumla, mikoa mbalimbali, kwa sababu hapa kwenye mahafali hii ya Kanawa Sekondari ni wazazi wa mikoa mbalimbali, wako wazazi kutoka Singida, kutoka Musoma, kutoka Mwanza, kutoka Tabora. Mimi nawasihi tukachague Chama cha Mapinduzi, tumchague Rais Samia, tuchague wabunge wa Chama cha Mapinduzi na pia tuchague madiwani wa Chama cha Mapinduzi.
Hii ni Tanzania Habari.